Jumapili ya wiki iliyoisha zilitoka taarifa za kusikitisha juu ya kifo cha aliyekuwa mpenzi wa rapper toka South Africa AKA, mwanadada aitwaye Anele Tembe mwenye umri wa miaka 22 aliyeaga dunia kwa kujirusha toka kwenye floor ya 10 ya hoteli itwayo Pepper Club huko Cape Town, South Africa. Sasa siku ya jana Ijumaa ya April 16, shughuli za kuaga mwili wa mwanadada huyo zilifanyika kwenye ukumbi wa Durban International Convention Center kabla mwili wake kupumzishwa kwenye makazi ya milele katika makaburi ya Lala Hillcrest. Shughuli za kuaga mwili wa Anele Tembe ilirushwa live kupitia YouTube kuwapa nafasi watu kuweza kutizama moja kwa moja, na rapper AKA alihudhuria mazishi hayo akiwa na mama yake mzazi aitwaye Lynn Forbes, na kitu ambacho kiliweza kuvuta hisia za wengi ni baada ya usia wa Anele kusomwa na dada yake aitwaye Zama Tembe, kisha ilisomwa barua toka kwa baba mzazi wa marehemu aitwaye Moses Tembe, ambapo barua hiyo ilisomwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Sandre Zungu, na barua hiyo ilisema hivi: kama baba wa Anele Tembe ninasema kuwa Anele hakuiaga dunia kwa kujiua ama kuuawa. Akaendelea, kwa sasa wazazi wote inatupasa tuamke juu ya vijana wetu kuhusu matumizi mabaya ya vilevi na hata madawa ya kulevya. Hii ni tatizo kubwa sana. Sitoruhusu hili litokee kwa mwingine yoyote. Najua AKA alikuwa akimpenda binti yangu, lakini kwa mmoja wao hatukutakiwa sisi tuwe mbali nao. Anele alikuwa akinifanya niwe na furaha, alikuwa ni mwema, mwenye nguvu, aliyependa kujali mambo yake, kitu ambacho watu wengine wangedhani kuwa alikuwa ni mkorofi. Alikuwa akipenda kuwasaidia watu waliomzunguka kwa namna yoyote. Naweza kusema aliishi vile alivyokuwa akitamani kuishi. Nadhani alitakiwa kupewa guidance kuliko kukandamizwa, kuachwa huru kuliko kulazimishwa kufanya vitu asivyovitaka. Hii ilikuwa ni barua ya baba marehemu Anele Tembe. Sasa ambacho kimewafanya watu kuweza kujiuliza ni kuwa kwenye barua hii baba huyu ameweza kuzungumzia kuhusiana na madawa ya kulevya na kuiasa jamii kupambana na vijana wao kuhusiana na hili, hivyo imeweza kupelekea kuaminika kuwa huenda Anele alikuwa akiyatumia madawa ya kulevya. Ukumbuke rapper AKA alikuwa tayari ameshatoa posa kwa wazazi wa Anele Tembe, na inadaiwa kuwa wakati wa umauti unamkuta Anele walikuwa pamoja kwenye hoteli.